Sadakta kabisa. Ni matumaini yangu kwamba mpo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, serikali ya William Samoei Arap Ruto ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Bwana Ruto wamehapa kwamba hawataweza kufuata hukumu wowote kutoka mahakamani, aswa hukumu ambao unapingana na maamuzi ambayo ni mabaya, maamuzi ambayo yanawasumbua na kuweza kuwakuna vichwa wa Kenya, maamuzi ambayo yanawanyanyasa wa Kenya wa kawaida. William Ruto amehapa kwamba serikali yake haitafuata hukumu ambao uliweza kutolewa mahakamani wa kuweza kusitisha housing levy, housing project, kwa kile ambacho mahakama iliweza kusema housing project it's unconstitutional. Vilevile mahakama ikaweza kusitisha mchakato wa National Social Health Insurance Fund, mchakato ambao Wakenya wanatolewa tax every month ya 2.75%, na mahakama iliweza kusitisha ule mchakato. Mahakama ikaweza kupiga breki hatua ya William Samoei Ruto kuuza parastatals hapa nchini. Mahakama ikaweza kupiga breki mchakato wa William Samoei Arap Ruto kuweza kuissue maisha cards ambayo ingekuja kureplace huduma namba, na sasa hivi ameweza kuhapa kwamba chini ya utawala wake hautaweza kufuata maamuzi kutoka mahakamani, meaning watakuja kupuuza rule of law. Na hapa nchini tunajua kwamba serikali yoyote inafaa kufuata sheria kutoka mahakamani and no one is above the law. Lakini sasa yeye anataka Wakenya waweze kuamini kwamba ule hukumu ambao uliweza kutolewa na Supreme Court yake Martha Koome kwamba William Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi, eti kwamba ulikuwa ni wa ukweli. Lakini ikifika kipindi ambapo yeye ananyolewa, hataki kabisa kufuata maagizo ya mahakama, kwani maagizo yale yanaonekana kumuumiza Mkenya wa kawaida, especially kwa kuweza kuwatoza taxes kipindi ambapo uchumi umeharibika.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Itabidi tuulizane maswali. Ni kweli ama si kweli? Yes, itabidi tuulizane maswali. Haiwezekani ya kwamba Kenya, maendeleo ambayo tumekuwa tukingojea miaka nyingi, mipango ambayo iko katika katiba ya Kenya, mipango imepitishwa katika bunge la Kenya, mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. Article 43 inalazimu serikali kuprovide housing that is decent to citizens. Inalazimu serikali kuprovide the highest standards of healthcare. Inalazimu serikali kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Katiba ya Kenya. Hawa wa Kenya mamilioni walienda kwa debe wakapigia kura manifesto ambayo iko na program ya housing, Iko na program ya universal health coverage, iko na program ya ajira ya vijana. Bunge wakaenda wakapitisha budget, iko na mpango ya housing, iko na mpango ya universal health coverage, iko na mpango ya kupanga ajira ya vijana. Ati alafu watu wachache ambao ni beneficiaries ya ukora wanaenda kotini, wanaenda kutaka kusimamisha hiyo kazi yote, ati vijana wetu waendelee kurandaranda wasipate ajira, ati Wakenya tusiwapunguzie hawa wenye mapato ya chini kutoka 500 mpaka 300, waendelee kulipa 500 na wao waendelee kuiba hiyo pesa, ati Wakenya waendelee kuishi kwa slums, ati Wakenya wasipate nyumba. Our judiciary, we respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. We will stop it, and whatever it takes.
Yaani just imagine kama William Samoei Arap Ruto anakataa kufuata maagizo kutoka mahakamani, ana challenge maagizo kutoka mahakamani, maagizo ambayo yanamnusuru Mkenya wa kawaida kutokana na kutolewa tax kubwa 2.75% and then 1.5% ya housing levy, pesa nyingi kabisa. Alafu nataka kuniambia kwamba ifikapo 2027 William Ruto akishindwa uchaguzi, kipindi ambapo atashindwa uchaguzi wa urais 2027, alafu aweze kuchukua kesi mahakamani ya kupingana na maamuzi ama kupingana na yale matokeo ya uchaguzi ambayo yatakuja kutolewa, mahakama iweze kusema kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 William Ruto aliweza kushindwa. Uko sure William Ruto ataweza kukubali? Kama sasa hivi ndiye anapingana na maamuzi kutoka mahakamani, unataka kuniambia 2027 akipeleka kesi mahakamani, endapo ni Raila atakuwa ameshinda ama Kalonzo atakuwa ameshinda, uko sure William Ruto ataweza kukubaliana na matokeo yale? And that's why kuna huyu mbunge ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kusema hivi. Kuna huyu mbunge ambaye anaitwa Otiende Amollo ambaye ni wakili vilevile, amesomea sheria, ameweza kusema hivi: William Ruto is coming out in his true colors. Court orders mean nothing to him. Hope CJ Koome will reconsider the soft approach to this regime and assert the full authority of courts. If this is not done, he will rig 2027 and disobey Supreme Court orders contrary. Huyu Otiende Amollo anauliza, kumaanisha sheria kutoka mahakamani hazimaanishi kitu yoyote kwa William Ruto. Iwapo Martha Koome hataweza kusimama kabisa, aachane na kukaa mpole, ifikapo 2027 William Ruto ataiba uchaguzi na kesi ikichukuliwa mahakamani, jinsi ambavyo yule alikuwa anaitwa David Maraga aliweza kukataa uchaguzi wa mwaka 2017. Uko sure William Ruto atakubaliana eti kwamba aliweza kuiba uchaguzi? Ndilo hilo Bwana Otiende Amollo anauliza. Anyway, nataka niweze kukueleza sababu ambayo imeweza kufanya William Ruto sasa hivi kukataa kufuata maagizo kutoka mahakamani. Ameamua kudisobey maagizo kutoka mahakamani. Lakini kabla ya hapo, na kukaribisha, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde 1 2 3 uweze kupiga subscription, alafu ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, share kanda hii tafadhali kuelekea kwa group 1 2 3 ili Wakenya waweze kupata kile ambacho kimeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya tujulishe taifa ambalo ulipo. Unahisi ni kwa sababu gani William Ruto sasa hivi ameweza kuamua kwamba hataweza kufuata maagizo kutoka mahakamani na ameelekeza vita kuelekea mahakamani? Kulingana nami, niko na sababu nne ambazo nataka niweze kukuambia, sababu ambazo zimeweza kusababisha William Ruto kuanzisha vita na mahakama, tume ya mahakama hapa nchini. Sababu namba 1, Ruto ameweza kuona kwamba amefeli kutimiza Ahadi zake za kampeni. Sasa ameamua kulaunch vita na mahakama hapa nchini ili asionekane kwamba yeye ni mbaya. Kumbuka kwamba pindi tu alipoweza kuingia mamlakani alianzisha taxes hapa nchini nyingi, aka raise VAT, akaleta tax ya housing, akakuja na tax ya National Social Health Insurance Fund, tax ambazo mahakama imeweza kugundua kwamba ni kinyume na katiba. Sasa baada ya kuweza kusimamisha, William Ruto ameona kwamba amefeli, na kipindi ambapo ameweza kuona amefeli, utawala wake umeweza kufeli, atakuja kulaumiwa. Ameona elekeze vita kuelekea mahakamani, ili kipindi ambapo atakuja kuulizwa kwamba tulikupea miaka 5 uweze kufanya kazi, haukufanya, atakuja kuambia Wakenya kwamba simuliona nilikuwa napigana na mahakama, mahakama ndio iliweza kununuliwa ikakataa kutupea muda tufanye kazi. Unanielewa? That's why ameanzisha vita na mahakama. 2022 kipindi ambapo aliweza kutangazwa kwamba yeye ni mshindi, hatukukuwa tunaona akipigana na mahakama. Raila Odinga aliweza kusema mahakama ilikuwa imetekwa nyara, akasema kwamba majaji waachwe wafanye kazi yao. Sasa hivi imefika kenye ama imefika penye kipindi ambapo majaji wanafanya kazi yao, tena ameanza kusema kwamba majaji wameweza kununuliwa. I think vile umeweza kumsikia. Hata viongozi wa Kenya Kwanza wanasema kwamba Uhuru Kenyatta alienda kanunua mahakama, alienda kahonga mahakama na pesa ili waweze kuhakikisha kwamba wanafelisha serikali ya William Samoei Arap Ruto. So wameona wamefeli, wameanzisha mchakato wa kuweza kulaumu mahakama na kuweza kulaumu rais mstaafu kwa kufeli kwao kazini.
The former president, please, hawa Wakenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama ati wapige housing project yenye inaajiri hawa vijana. Na wewe mwenyewe ukiwa president, you sabotaged the same program so that your private program called Northland City can take precedence of the general public's interest. Mheshimiwa retired president, tafadhali wewe fanya retire yako polepole. Wacha kuhadaa Wakenya na maneno ya kusponsor makesi, kwa sababu hata hiyo makesi itashindwa. Na wewe mwenyewe hiyo Northland City ulitumia pesa ya umma ukajenga barabara through Kenha. Mimi nimeiona hapo inapita hiyo Northlands. Pesa ya umma ikajenga barabara kwa shamba yako.
Sababu ya pili ambayo imeweza kumfanya Bwana William Samoei Arap Ruto kuanzisha vita kuelekea mahakamani na kuamua kwamba hataweza kusikia chochote kile ambacho mahakama inasema ni kutokana na kwamba sasa hivi ukiweza kuangalia countrywide, the ground has shifted kutoka Kenya Kwanza na wameweza kuingia Azimio la Umoja wa Kenya. Vile vile ukiweza kuangalia countrywide, popularity ya William Samoei Arap Ruto imeanza kwenda chini, imeanza kushuka. So ameamua ni heri aanze kuelekeza lawama kuelekea kwa mahakama, ili wale watu ambao maybe walikuwa wamekata tamaa na uongozi wake waone kwamba mahakama ndio wabaya, waweze kurudi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi ukiweza kuangalia, by the way, ground imeshift kutokana na gharama ya maisha, imeshift kutokana na high taxation. Ground imeweza kushift kutokana na kitu ambacho kinaitwa dictatorship. So anataka kucontrol ground isiendelee kumove, mahakama ionekane kwamba ndio wabaya, lakini wao waonekane kwamba wao ndio wazuri. Wanataka kuonekana wazuri kipindi ambapo wanaleta high taxes. Jinsi ambavyo Otiende Amollo ameweza kusema kwamba iwapo Martha Koome hataenda kuacha ile sauti yake nyororo, aweze kuleta sauti kali jinsi ambavyo Maraga alikuwa na msimamo, huenda hapa nchini William Ruto akaiba kura za uchaguzi na akakataa kufuata kitu ambacho kinaitwa rule of law. Unanielewa? So ndio maana ameamua Atumie nguvu zake, atumie dictatorship kuweza kuhakikisha kwamba mahakama inaonekana wabaya, yeye aweze kuonekana mzuri. 2017 kipindi ambapo uchaguzi ulikuwa nullified, Bwana Maraga aliweza kupakwa tope, akapakwa tope kwamba yeye ndio mbaya, sijui aliweza kuhongwa, lakini kipindi ambapo aliweza kutoka mahakamani, si aliendelea kusifiwa hata sasa hivi. Yule William Ruto mwenye alikuwa anatoa vitisho kuelekea kwa Maraga, sasa hivi ndiye anamtafuta Maraga. So anataka mahakama iweze kuonekana wabaya, yeye aonekane mzuri, baada ya kuweza kuona kwamba ground imeweza kushift na popularity imeanza kugo down ground. Sababu ya tatu ambayo imefanya William Samoei Ruto kupiga kelele na kuweza kupuuza maamuzi ya mahakama, by the way, alikuwa nadhani kwamba uongozi ni hivi hivi, kumbe uongozi hautaki kelele pamoja na pupa. Uongozi umeweza kumshinda jinsi ambavyo anaongoza taifa la Kenya. Corruption imejaa na Wakenya wameweza kujua kwamba serikali ya Bwana Ruto ni corrupt. Tribalism imeweza kujaa kwenye serikali yake. Kwa hivyo Wakenya wameweza kugundua kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ina imply tribalism. Baada ya Wakenya kuweza kugundua haya yote, William Samoei Arap Ruto is now seeking sympathy from Kenyans. Baada ya Wakenya kuweza kugundua kwamba serikali hii haina jipya ambalo wataweza kuambia Wakenya, William Samoei Arap Ruto is seeking sympathy from Kenyans. Unaona the way William Ruto aliweza kutafuta sympathy kutoka kwa Wakenya as from 2018 up to 2022. Alikuwa anatumia hustler narrative, alikuwa anatumia dynasty narrative kwa kuweza kusema kwamba Raila Odinga waliweza kusalimiana na Uhuru Kenyatta wakafanya nini? Wakaharibu maendeleo. Na sasa hivi anataka kuanza kutumia mahakama kila mahala ambapo anaenda. Anataka kuanza kutumia mahakama kwamba ndio inafanya nini? Inahitilafiana na maendeleo yake ambayo anataka kuwapea Wakenya. Sasa hivi anajificha kwa kusema kwamba mahakama inataka kuharibu kazi, ajira ambazo anataka kupeana kuelekea kwa Wakenya. Ajira gani ambazo anataka kupeana kuelekea kwa Wakenya kipindi ambapo anawatoa Wakenya taxes nyingi za ushuru wa nyumba? Ha? Na ndio maana ameweza kuona ni heri aweze kuelekeza lawama kuelekea kwa mahakama ili kuweza kuteka nyoyo za Wakenya. Wakenya wajue kwamba mahakama ndio mbaya na mahakama ndio iliweza kuzuia utendakazi wa William Samoei Arap Ruto. And I think have been saying that huu mwaka ndio utakuja kudetermine iwapo William Samoei Ruto ataweza kushinda uchaguzi 2027 ama ataweza kuporomoka. So ameona kwamba huu mwaka mambo si mazuri, ameanza kuelekeza lawama kuelekea kwa mahakama. Mahakama ambayo ilikuwa ni rafiki zake. Kipindi ambapo alimtangaza kwamba yeye ndio mshindi, alikuwa na sifu mahakama. Sasa hivi mahakama imeweza kusimama kama independent na kuweza kufanya uamuzi wao, anasema eti kwamba wanahongwa. So he is now seeking sympathy votes, sympathy from Kenyans. Na sababu ya mwisho ambayo imefanya Bwana William Samoei Ruto kupiga kelele kuattack mahakama hapa nchini, ameogopa maandamano ambayo yanakuja. By the way, this upcoming maandamano mwaka huu 2024, na ameogopa kwamba huenda watu wa Mlima Kenya, the rich region in terms of votes, wakaweza kujiunga na Raila Amolo Odinga kwenye maandamano, kipindi ambapo ameweza kuogopa. So alikuwa anataka mahakama iweze kupiga marufuku maandamano. I think hata wewe ulikuwa unaona last year 2023 kipindi cha maandamano, serikali ilikimbia mahakamani wakijaribu kuzuia maandamano ya muungano wa Azimio. Mahakama ikasema kwamba maandamano yako kwenye katiba as long as wanaandamana kwa issues ambazo ni legit. So William Ruto alikuwa anataka mahakama iweze kupiga marufuku maandamano, lakini mahakama haikupiga marufuku yale maandamano. So sasa hivi William Samoei Ruto is now fearing that Mount Kenya wanaweza wakajiunga kwenye haya maandamano, na ndio maana tumeweza kumuona mtu kama Ndindi Nyoro Akisema kwamba eti muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wamechelewa kuandaa maandamano, eti kwamba hata wangeandaa maandamano last year ya kuweza kufunga mwaka. So yani wanajaribu kuongea watu waone kwamba eti hawaogopi, lakini ndani wanaogopa.
Tumeona wanasema ati wanataka kuleta maandamano tena. Mimi nataka niwaambie wamechelewa. Unajua 31st of December ilikuwa ile siku ya kuvuka mwaka. Waache kutuambia wataleta maandamano 2024. Wamechelewa. Hata wangepanga moja ya kuvuka mwaka. Hakuna Wakenya wataendelea kutisha tena ati maneno ya maandamano. Mr. President, focus on your work. All these naysayers in opposition waendelee kufanya kazi yao ya checking government, lakini maneno ya maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, hiyo tumekataa kabisa. Na to the sponsor of those maandamano, who is the former president of this republic, tafadhali, Wakenya walikupea 10 years. 10 years ni heshima ya juu sana. Na mimi nasema hivi nikijua vile nasema. Hatusemi hii maneno to blame anyone. We are saying them because it's the reality. The former president, please, hawa Wakenya walikuheshimu wakakupea miaka 10. Wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano.
Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na William Ruto ameanza kupuuza maagizo ya mahakama, na wengine wameweza kutuambia kwamba William Samoei Arap Ruto is coming out kuweza kujionyesha kwamba ifikapo 2027 iwapo ataweza kuiba kura na kesi ichukuliwe mahakamani, alafu mahakama iweze kunalify uchaguzi wake, huenda akakosa kuweza kukubali matokeo kutoka mahakamani. Huenda akaanza kusema kwamba mahakama iliweza kuhongwa na uchaguzi wake ukaweza kufanywa nini, ukaweza kukuwa nullified. Vile vile huenda Kalonzo ama Raila Odinga wakashinda uchaguzi, achukue kesi mahakamani. Kipindi ambapo ataweza kuchukua kesi mahakamani, mahakama iweza kusema kwamba aidha Raila Odinga ama Kalonzo waliweza kushinda kwa njia ya huru na haki, huenda William Ruto akakosa kukubali yale matokeo ya mahakama. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi ili tuweze kupata jinsi ambavyo unafikiria. Je, William Ruto anafanya vizuri kupuuza mahakama ama anafanya vibaya? Je, wewe una support William Ruto aweze kukataa kusikiliza maamuzi kutoka mahakamani ama unataka William Samoei Ruto aweze kusikiliza maamuzi kutoka mahakamani? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.